Karibu tuzungumze michezo. Langu jina Cosma Constantino, ukipenda niite CEO presenter wa michezo. Niko hapa kuzungumza michezo kubwa zaidi mara tu baada ya mbinge mbinge za Young Africans, lakini pia Simba Sports Club. Wekundu wa Msimbazi Simba jana anafuzu, ana qualify kuingia robo finali, lakini Young Africans bado ana kipengele cha mechi moja muhimu nyumbani. Mara tu baada ya matokeo hayo nimekutana na hapa na Ali. Tuzungumze ALLY MAYAY anazungumza nini? Tathmini yake dakika 90 upande wake baada ya michezo ya jana Simba lakini pia Young Africans. Twende kuzungumza, endelea kuungana nasi Bwigane TV hapa. Usisahau kudondosha comment yako hapo, toa maoni yako kuhusiana na kile atakachozungumza ALLY MAYAY. Ali, mambo vipi?
Safi, karibu sana na hongereni sana Bwigane TV.
Asante sana.
Kazi mnayoifanya ya kupromote michezo.
Hongera pia.
Yeah. Kwa kweli jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Watanzania. Ni siku ambayo inaingia kwenye rekodi kwa Watanzania kwa sababu timu zetu zote mbili zimetekeleza kile ambacho iliahidi na kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanaamini kitafanyika kikatekelezwa. Kwa Simba of course kuingia hatua ya robo finali jana kupata sare dhidi ya Bravos ni kitu ambacho of course katika mechi ile pale na hata kabla ya mechi mimi nilizungumza, kuna baadhi ya watu nilizungumza nao, nilikuwa nimeshasema zaidi ya 75% Simba watatekeleza kile ambacho Watanzania wanatarajia na wakafanikiwa kutekeleza. Of course ndio goli la mistake CHE Malone, kwa sababu ni makosa ambayo amekuwa akiyafanya yakijirudia rudia, kwa hiyo ni goli la mistake, lakini kwa Simba ilivyo perform na nafasi walizotengeneza na specifically kipindi cha kwanza, hiyo tu yenyewe inathibitisha kwamba ubora waliokuwa nao. Ndio baadaye wamekwenda kufunga, wamesawazisha lile goli, kwa hiyo wakapata alama moja ambayo tayari imewavusha kuingia kwenye robo finali, lakini ni matokeo ambayo Watanzania wengi walikuwa wanatarajia na mimi nikiwemo, na ndio sababu nilishasema kabla hata mechi kuchezwa nilikuwa nimewapa 75% ya kuvuka kutokana na performance, lakini kutokana na kile ambacho mwalimu ameonekana Davids ameonekana kuibadilisha Simba. Yaani ukiangalia jinsi, ndio ni timu mpya ambayo anajenga kikosi, lakini ukiangalia jinsi ambavyo Simba wamekuwa wanacheza unaona kabisa kwamba kuna improvement, yani kuna kitu kimeongezeka kwa maana ya muunganiko. Ndio kumekuwa na mistake kwenye safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi makosa yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, lakini kuna vitu ambavyo unaviona basic specifically katika kufunga, lakini pia hata ile risk taking, yani uwezo wa kufanya decision, ya kufanya maamuzi kwenye safu ya ushambuliaji ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa kwamba mwalimu kuna vitu vimeongezeka kwa Simba.
Pengine moja kwa moja tuanze na makosa ambayo amefanya CHE Malone, umegusia pia. Moja kwa moja ule ni uzembe au ni namna gani? Maana tunaona yamejirudia mara kadhaa, tukihesabu saizi ni kama mechi 6 tukihesabu na NBC Premier League.
Unajua watu huwa hawaelewi kwamba makosa pale, unajua yale kosa ni lack yani of defensive discipline. Unajua kwenye ulinzi, sio kwenye ulinzi, kwenye football kuna kitu kinaitwa nidhamu. Yaani nidhamu, watu wanafikiri nidhamu labda sijui ni kuamkia tu shikamoo, hapana. Nidhamu ni kufuata zile basic principle, ile misingi. Kwa mfano kwenye safu ya ulinzi kuna zile basic principle kwamba hautaki kurisk, ni misingi ya ulinzi. Lakini kwenye safu ya ulinzi specifically pale ambapo alipotoa pasi, yuko pembeni yeye anapiga pasi ndani kwa beki mwenzake, na kile beki yuko na striker, anajikuta anamwekea penetration pass yule striker, striker anadokoa, anakwenda kufunga goli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo zile basic principle kwa nyuma huwa kwa misingi ile ni wide, yani ni kucheza pembeni, kwa sababu unapoanza pembeni ni salama zaidi kuliko ni katikati, na unapopiga pasi kutoka pembeni kuja katikati uwe na uhakika kwamba mpo peke yenu. Na ndio sababu kwenye safu ya ulinzi pasi ambazo huwa zinatakiwa misingi, yani hizo basic principle, misingi, pasi unampa mwenzio huku unamuangalia yuko peke yake, yani no risk. Lakini kwenye safu ya kuanzia katikati kwenda mbele kule kwenye final third kule unaruhusiwa kurisk, kule unaweza kupiga hata kisigino, unaweza kufanya nini. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwamba of course ni beki mzuri CHE Malone, lakini amekuwa na overconfidence kwa sababu kuna wakati huwa ana take risk ambazo ni ndio maana anasababisha kufanya unnecessary mistake. Yani ni makosa yasiyokuwa ya lazima. Kama lile kosa sio kosa ambalo la lazima, kwa sababu kuna makosa mengine mtu unawajibika kulifanya, lakini kosa kama lile huwa tunaita unnecessary mistakes, ambayo chanzo cha kwake ni kutokuwa na discipline katika eneo la ulinzi, yani kufata ile misingi ya nidhamu katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo ndio kosa la msingi ambalo of course makocha huo wanatakiwa kulisimamia, especially katika yani kuanzia mazoezini hadi kwenye mechi, kwa sababu mazoezi ndio huwa yanazalisha kile ambacho kinatokea kwenye mechi. Kwa hiyo kama mazoezini havisimamiwi vizuri, ndio sababu vinaweza vikawa vinatokea kwenye mechi mara kwa mara kama hivyo kwa Che Malone.
Che Malone kinachomkuta ni kujiamini kwa kupitiliza.
Kuwa na overconfidence. Ni beki mzuri, ana misingi, yani anafahamu kwa mfano kwenye mipira ya yani decision making, yani ndio, lakini kuwa na overconfidence ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea kutokuwa na hiyo defensive discipline, kwa sababu wanajiamini kwamba mimi hapa hata mtu aje na bunduki gani hapa hawezi mimi kunishinda. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho anaweza akaja mtu na kisu ukashangaa amekushinda. Ndio sababu Che Malone anafanya makosa kama hayo.
Mwaka 98 bila shaka ulikuwepo wewe ukicheza nafasi kama ya Che Malone. Pengine ilishai kukukuta hali kama ile mara kadhaa?
Kwenye makosa nishawahi kufanya makosa kwenye safu ya ulinzi. Nishawahi kufanya makosa kwa sababu hata wakati tunacheza na mimi kule kwenye mashindano ya ndio tunacheza Afrika Mashariki kule Uganda, niliwahi kupewa red card kwa kuzuia mpira kwa mkono usiingie nyavuni, na ndicho kilichopelekea, kwa sababu mimi nilikuwa mlinzi beki, na ndicho kilichopelekea marehemu Saidi Nasoro Mwamba Kizota akaja kucheza center half. Watu walishangaa, Saidi Mwamba anatoka striker kuja kucheza center half, ndio akacheza center half na mechi ilikwenda vizuri. Lakini baada ya hapo, kadi baada ya nyekundu ile kwisha, nikarejea kwenye mechi zile zilizokuwa zimesalia zote, tukacheza mpaka tukafika hatua ya fainali na tukawafunga Villa, tukatoa ubingwa. Kwa hiyo moja kati ya tukio ambalo nalikumbuka la ile mpira niliuzuia kwa mkono dhidi ya ilikuwa ni tulikuwa tunacheza na Rayon Sport ya Rwanda.
Na ile ni hali tu imetokea baada ya kuona sasa hapa nimeshindwa.
Imetokea tu kwa sababu sio decision, yani imetokea tu, unajikuta sasa, yani of course unajua pressure ikishakuwa kubwa uwanjani, jasho limesha nini, kwa hiyo mpira sasa unaruka, unataka kucheza lakini imeshindikana, unaingia nyavuni. Kwa hiyo nikajikuta nimeweka mkono, kwa hiyo nikajikuta nimepewa red card na ikawa penalty. Ni moja kati ya matukio ambayo huwa nayakumbuka sana.
Kikosi cha mwalimu Fadlu Davids pengine kwa kiwango ambacho kimeonyesha jana, lakini pia hata michezo iliyopita, alistahili kupata alama 3 pale Angola, alama 1 pale Angola.
Kwa kweli kwa performance ya Simba jana walikuwa na uwezo hata wa kushinda. Uwezo wa kushinda walikuwa nao. Ukiangalia chance ambazo walizo create, watu wanamlaumu sana, mbona Kibu Dennis vipi kwa mpira ya kichwa ile. Sasa watu hawajui kwamba moja kati ya kitu ambacho Kibu Dennis anacho ni ile movement. Yaani ukiangalia movement zake, ndio sababu anajua kutengeneza nafasi, ndio sababu kuna foul kwa mfano ilipigwa moja ile ya header akaicheza, yaani unaona kabisa kwamba usiangalie tu kwamba kakosa, angalia kwanza determination zake na kuweza kuwa katika nafasi sahihi wakati sahihi. Kwa hiyo ukiangalia tu katika zile nafasi ambazo wametengeneza, unaona kabisa kwamba Simba walistahili kushinda, lakini as far as malengo yalikuwa ni kupata alama, yani alama cha msingi waingie robo finali, wamefanikiwa, lakini ni mechi ambayo walikuwa hata na uwezo wa kuondoka na alama tatu kutokana na performance na uwezo ambao wamethibitisha katika mechi hiyo.
Simba msimu uliopita alikwenda ku qualify akiwa na mechi, yani mechi ya mwisho. Sasa hivi amequalify na bado ana mechi mkononi.
Bado ana mechi mkononi.
Hii ni taswira gani kwa wana Simba?
Hiyo ni achievement, ni achievement kubwa. Yaani hiyo ina maana amepiga hatua ya maendeleo, na kwa sababu Simba pia wameweka rekodi ya kufanikiwa kuingia robo finali misimu mitatu mfululizo, unaona kabisa kwamba wamekuwa na maendeleo endelevu. Sasa hicho kitu ndio kitu ambacho kwa wenzetu waliofanikiwa, unaona timu zote za Algeria, Tunisia, Morocco na Egypt wamekuwa na mikakati hiyo ya muda mrefu, kitu ambacho kimewafanya mpaka sasa hivi wapo hapo. Kwa hiyo ukiangalia na jinsi ambavyo kwa Simba timu walivyoiandaa, ndio kuna usajili mpya, mabadiliko yaliyofanyika hapa, lakini unaona kabisa kwamba malengo ni kufika mbali katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinahamasisha kwa sababu kila mchezaji anataka aweke rekodi, kocha anataka aweke rekodi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza determination uwanjani. Ndio sababu ukiona ile fighting spirit, unajua fighting spirit ya wachezaji huwa unaiangalia hata kwa facial expression, yani usoni tu ukimuona mchezaji unaona kwamba kweli huyu mchezaji ana determination, yani anataka ushindi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba wamefanikiwa kuwatengeneza wachezaji, lakini pia hata na washabiki kuwa sasa hivi kuwa na utashi wa kuangalia mbali zaidi, tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Kwa mtazamo wako ulivyotazama kikosi cha jana kilikuwa kinamhitaji mtu kama Chasambi, licha ya mwalimu kuona mapema na kumuingiza ndani, na tunaona tu mara baada ya kuingia timu ikapata matokeo. Pengine ilikuwa mchango mkubwa.
Ndo sababu mwalimu kwa kweli yule mwalimu anajua, yani ni kitu ambacho yani kuna mabadiliko ambayo ameyafanya unaona kabisa, na sio tu Chasambi, kuna hata substitution ambazo umekuwa akizifanya katika baadhi ya mechi, hata mechi za hizi mechi mbili, ilikuwa mechi gani ile, umeona kabisa kwamba kuna sehemu labda kulikuwa kuna kasoro, kulikuwa kuna gap, kuna wakati kulikuwa kuna gap sana katikati kwenye safu ya ulinzi, kuna gap. Unaona kabisa mabadiliko ambayo anayafanya, unaona kabisa yanakwenda ni proper decision anayofanya. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha mwalimu anajua kufanya analysis na kwenda kucorrect ile changamoto ambayo imetokea. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha kwamba kocha anajua namna ya kurekebisha zile changamoto zinazotokea, na akifanya substitution inakwenda kucorrect ile tatizo ambalo lilotokea.
Lakini mwalimu aliona nini zaidi kumtoa Mpanzu, sababu ile akaingia Chasambi?
Chasambi. Of course Chasambi kwa sababu kwanza uwezo wake, kwanza movement zake unajua ni nyingi. Yeye ana movement. Moja kati ya kitu ambacho kinasaidia sana kwenye kufungua pale, iwe ni kwenda mbele, iwe ni kwenye ulinzi na reaction. Yeye ni moja kati ya wachezaji ambao zile yani wanajua wana proper reaction. Unajua ukipoteza mpira una act, yani ukipoteza mpira unatakiwa uact hapo hapo, kwamba ukipoteza mpira anza kuziba njia, kwa sababu ukipoteza mpira afu ukidelay huwa mara nyingi madhara yake yani walioko nyuma yako wanapata madhara, lakini wewe ukianza kulinda pale pale unakuwa umewasaidia wenzio ukipoteza mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye huwa anakuwa navyo sana, na hata kwa mechi ya jana pia amethibitisha, na hasa katika eneo timu baada ya kupoteza mpira.
Timu mbili zimefuzu kundi la Simba kwa maana ya Constantine, lakini pia na Simba Sports Club. Pengine unaona nafasi ya Simba kwenda kuongoza lile kundi kwa mchezo ambao wamebakia nao, wanaenda kwenda kukutana na Constantine Simba, lakini akiwa na faida ya kuwa nyumbani.
Simba ana faida ya kuwa nyumbani. Uwezekano wa kuongoza kundi hilo upo kwa sababu hakuna mtu ambaye hakuna timu ambayo haitaki kuwa namba moja, kwa sababu anapokuwa namba moja hata kwenye hatua robo finali kuna manufaa. Si unajua home ground advantage. Utaanza mechi ya kwanza away, alafu mechi ya pili utamalizia nyumbani, kitu ambacho huwa kina manufaa makubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa Simba na kwa experience walionayo wanajua thamani hiyo ya faida ambayo wanaipata mtu anayekuwa katika nafasi ya kwanza tofauti na mtu anayekuwa katika nafasi ya pili. Ndio sababu inayowafanya watake wawe na utashi mkubwa wa kuhakikisha wanashinda mechi ya mwisho ili wawe katika nafasi ya kwanza.
Ali, tumezoea kuiona Simba ikiishia robo fainali klabu bingwa. Pengine msimu huu kwa mtazamo wako unaona Simba inakwenda kufika wapi? Pengine nusu fainali au mpaka fainali?
Kwa rekodi walionayo, kwa sababu tayari unajua wameshafika robo finali, kwa hiyo mara nyingi yani kila mtu anataka afike zaidi ya yule aliyetangulia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo hata ukiangalia sio tu wachezaji, hata washabiki wanataka ifike mbali, kitu ambacho kimekuwa na hamasa kubwa sana kwa wachezaji, lakini pia imekuwa na hamasa hata kwa kocha. Anataka kuongeza kujenga CV yake kwamba kocha, mimi ndio nilipeleka, ndio kwa mara ya kwanza labda nilifikisha hatua ya fainali, ndio kwa mara ya kwanza labda nilitwaa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinasaidia sana kuhamasisha. Kwa hiyo ukiangalia kwa Simba na ukiangalia kwa mwenendo wa timu inavyo perform na ukiangalia unaona kabisa yani uwezekano wa kufika zaidi ya robo fainali upo, kwa sababu wameshakuwa na rekodi. Wameshakuwa na rekodi ya matukio kama hayo ya robo fainali, hivyo wanajua, wana experience ya kucheza mechi hizo za robo fainali. Yeah.